Mnaamini mimi naweza kufanya hili?
Do you believe that I can be able to do this?
Je, mnaamini mimi naweza kufanya hili?
Do you know? Do you believe that I'm able to?
Wewe nafsi yako uamini Bwana Yesu.
In your soul, believe in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Rimba anaamini,
Rimba believes.
Pastor Ngao anaamini,
Pastor Ngao believes.
ni Elisha, Pastor Elisha anaamini, ni Pastor Dama anaamini, lakini imani yake haitakupa kufaulu.
Pastor Elisha believes. Pastor Dama believes. But
Haitakupa kufaulu.
your faith will not make you do it.
Wewe mwenyewe nafsi yako.
It's your own soul.
Mimi ninaamini Bwana Yesu anaweza.
I believe that the Lord Jesus is able.
Wewe nawe ujaliwe kuamini Yesu anaweza.
Be enabled to believe that Jesus is able.
Wewe ujaliwe moyoni nafsi yaaminio kukosa amani kwangu huku na mume wangu Bwana Yesu anaweza kuniondolea.
You be enabled in your heart, your soul that believes, the lack of peace with your husband, the Lord Jesus can take it away from you.
Na hata kama kuna kizuizi,
And even though there are hindrances,
Yesu alikuja kuniokoa na hiyo dhambi.
Jesus came to save me from that sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uamini hivyo katika nafsi yako, nafsi yako.
Believe that in your soul. Believe in that.
Amen.
Amen.
Nafsi yako.
Your own soul.
Kwa hivyo unaweza kosa haki zako nyingi sana mwanadamu chini ya jua.
Therefore, you can miss out your rights under the sun.
Ndio utakuta wengi mmejaa hofu na woga.
That's why so many of you are worried and doubtful.
Hata umeamshwa asubuhi, mtoto anatetemeka.
You've been woken up very early
Mtoto anatetemeka.
and the child is trembling.
Lakini ujasiri wa kukemea pepo huna.
But you don't have the ability, you don't have the faith, you can't cast out.
Maana huna imani yako. Unaishi kwa imani za wahubiri.
You stay in the faith of the preachers because they are believing in God.
Kwa vile wao wanaamini Mungu. Ndio utaona shetani hakuogopi.
That's why you see the devil doesn't fear you.
Anakutembelea kila saa.
It just walks to you every time and visits you.
Ujasiri angao wa kusema mwanangu funga macho.
The bravery of saying, my child, close your eyes, the devil that has put some cold in my child and enable them not to go to school, in the name of Jesus, be cast out.
Wewe pepo ambaye umetia baridi ndani ya mwili wa mwanangu, hata wamfanya asiende shule, kwa jina la Yesu toka. Haya mwanangu, enda shuleni.
So my child, go to school now.
Au wacha, tulia kwanza, utaenda baada ya mchana, baada ya saa 6.
Or just be settled here. You'll go in the afternoon.
Na utaona amechangamka.
And you see them be happy again.
Alafu unaimba imongovo ngovo ngovo ya.
Then you sing, there is power.
Unajua shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
You know that the devil has been overcome in the name of Jesus, because the Bible says, whatever you pray in my name, Jesus says, it's not Rimba who says, it's the Lord Jesus who said it.
Maana chuo kinasema mkiomba lolote kwa jina langu. Yesu alisema, si Rimba aliyesema, Bwana Yesu ndiye alisema mkiomba lolote kwa jina langu, maana yake kwa imani
Whatever you pray in my name, in the name of faith,
na muamini mmepata, vitakuwa vyenu.
and you believe you have received, it shall be yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu unashika kufanya kazi na kuosha vyombo.
Then you do all your work and all your chores.
Lakini hii hofu yatoka wapi?
And where does all these worries come from?
Hofu itakuandama maana huna haki mbele ya Mungu.
The worries will come to you because you don't have righteousness before you are full of bitterness, you are full of murmuring, you don't have peace with your husband, you have hatred with your neighbor.
Umejaa uchungu, umejaa manunguniko, huna amani na mumeo, una vita na jirani yako, ndio ujasiri utaona huna.
That's when you don't have the bravery, because you're all alone.
Maana uko peke yako. Hapa ndani yako Yesu hayuko.
In your heart, Jesus is not around there.
Roho yule akupa ujasiri hayuko.
The heart of bravery and the spirit of bravery, they don't stay where there are wrangles, where there is murmuring and why, and asking questions and bitterness and not pardoning.
Maana hakai mahali pachafu penye manunguniko na mbona na kwa nini na uchungu na kutokuachilia. Ndio utaona umejaa wasiwasi, hata ujasiri huna.
That's why you're always trembling. You don't have even the bravery.
Lakini moyoni dhamiri ni safi.
But if you have a good conscience, and Paul said, if your hearts are not condemned, then you have bravery before God.
Paulo alisema mioyo yenu ikiwa haiwahukumu basi mna ujasiri mbele za Mungu, na lolote muombalo, lolote muombalo Bwana atawapa.
And whatever you pray for, whatever you pray for, the Lord will give you.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Bwana Yesu.
There is no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Na hata kama unahukumika na jambo, mwambie Bwana Yesu nisamehe kwa kutia uchungu ndugu jana, hata nimemfanya ameenda kazini hana amani.
And even though you're being condemned with any issue, tell the Lord Jesus to forgive you for putting bitterness in your brother and I've made them go to work without having peace.
Unatubu mbele za Mungu, unisamehe Bwana, uponye mwanangu huyu.
You repent before God. Forgive me, Lord, and heal my child.
Utaona Yesu amesamehe, maana umejuta mbele zake.
You'll see Jesus has forgiven you because you
Umejuta mbele zake.
are regretting in your heart.
Umejuta mbele zake.
You have regrets in your heart.
Amekusamehe makosa hayo.
He has forgiven you that mistake.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuna makosa
Because we have mistakes and we have iniquity.
na kuna maovu. Maovu mpaka wawili wapatana.
Iniquities.
Lakini makosa ndio mengi yanazuia ninyi muone Mungu.
But mistakes are the ones that are making you not see God.
Mtu usiye na kusamehe, umejaa manunguniko.
Someone you don't even forgive, you're always murmuring.
Ndugu ametamka neno ndogo tu linakufanya unakosa kula chakula.
A brother's just spoken something little, makes you not even eat.
Sasa haya makosa haya, ukijaliwa roho ya toba ya kumrudia Mungu haraka anakuokoa nayo.
So all these mistakes, if you're enabled to have the repentance,
Lakini uovu, uovu, uovu mpaka wawili.
but iniquities, evil, iniquities, it's until two people.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengi tangu muokolewe, maovu mmeyaungama na kuyarudia, lakini mmejaa makosa mengi mbele za Mungu.
And so many, since you're saved, you have confessed all iniquities and repeated them, but you have a lot of mistakes before God.
Na Yesu alisema yeye alijeruhiwa, alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu,
And Jesus said he was crucified, he got hurt because of our iniquities and our evil.
na alichubuliwa kwa ajili ya maovu.
And he was spat on because of evil.
Maovu yanaleta kuchubuka,
Evil are the ones that bring bruises.
lakini jeraha jeraha ni kwa ajili ya makosa, lakini maovu yanakufanya uchubuke.
But these other small things, it's because of the mistakes. But evil makes you to have bruises.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuchubuka maana yake ni kuharibika.
Bruises means being destroyed.
Maovu hayo.
Those are evil.
Sasa haya maovu haya mpaka wawili wakipatana hapa duniani hapa, uovu kuanzia baba kufa, uovu hata ndugu yako awe mke, uovu umezini kote, hata kazini yako, hata mwana wa shangazi, hata shangazi, hata mkwe.
So these iniquities, it's until doubly who accept under the earth. Evil. Thinking evil of your father, evil. Even your brother, evil. You have committed adultery. Even your own cousin. Even your cousin and your auntie and your in-law.
Maana shetani hana mkwe, hana mama vya.
The devil has no in-law or cousin.
Haleluya.
Hallelujah.
Uovu, uovu mpaka wawili.
Evil. Iniquities, you have to be two people.
Amen.
Amen.
Utaona hata ukaomba hukumu inakuja wewe.
Even though you pray, condemnation comes.
Utaona hata ukaomba hukumu inakuja wewe.
Even though you pray, condemnation comes and judgment.
Utaona hata ukafanyaje wewe,
Whatever you do, judgment comes upon you.
mpaka shahidi wa pili,
It's until you have a second party.
kama Isaya alivyosema, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama sufu.
Just like Isaiah said, come we speak together, says the Lord. Even though your sins are red, they'll be white as snow. Even though they're red, they'll be white as wool.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
If you accept and obey, you'll eat the fruit of the land.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mimi kuoza kwangu kukawa ni maovu, kukawa ni maovu, ilikuwa ni maovu, lakini Bwana akanijalia kuamini la Mungu hili.
That's why my rotting and decay was iniquities. It was all evil. It's iniquities. But the Lord enabled me to believe that of God.
Nikasema kule kwetu kama ilikuwa tukasema yote matangani,
And I said that in my home place, if we used to say everything during the funerals, you say every evil thing and say it out.
unasema yote maovu unayatamka. Je, kwa Mungu ni wawili?
What about in God where there are two people?
Ya nini nifiche?
Why should I hide?
Bwana akanijalia kunena uovu wangu nilioutenda katika jamii.
The Lord enabled me to speak my evil that I did in the community.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa maombi ya watu wa Mungu, uovu ule na jeraha zile za kuoza na TB, jeraha za fedheha nyingi, jeraha hizo na jeraha hizo, kuchubuka huko, kuchubuka kule ambako nilikuwa nimechubuka, nikaamini la Mungu kutokuona haya Injili.
And by prayers of the people of God, all the evil and all the bruises of the decay and the TB and so much tribulations and dismay, all the bruises, all the bruises, and all the bruises, the bruises that I had got, I believe that of God, that all this,
Bwana akanifanya kuchubuka, kuchubuka, chubuka, mpaka leo bado anaendelea kuniponya.
the Lord enabled me to have the bruises, the bruises, until today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo msiwe humu mkawa na wasiwasi.
So don't be here worried.
Imani,
Faith.